Maua, maua, mama, maua, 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 unapendeza. Mtoto, mtoto wa kijijini kwetu, mtoto wa kijijini kwetu. Maua kupenda kubaya, maua mazuri ni mengi.
Kishogonja. Sikiliza tena, sikiliza kwa makini. Nilikwambia sikupendi, sikutaki, wala sikuhitaji. Tena unikome kunifuatilia, sawa eh? Na hata endapo kama ni mdawa, siwezi kutembea na mtu kama wewe.
So, mimi nakupenda kwa moyo wangu wote, si unielewe mwana mwenzio, unaniumiza, unanitesa Su.
We tena koma kunifuatilia.
We baba, wewe mbona king'ang'anizi lakini? King'ang'anizi sana. Si mwenyewe ashakwambia hataki huyu.
Charo Kibavi, ukisikia watu vivuja riski basi ni watu aina hii. Charo Kibavi, hivi mbona unapenda kufuatilia?
Mimi nina shida gani mimi?
Wewe una shida.
Mimi sina shida yote.
Wewe una shida.
Wewe ndio mwenye shida.
Charo Kibavi, wewe una shida.
Mimi nina shida gani?
Wewe una shida wewe.
Wewe ndio mwenye shida. Wewe una shida kabisa kiuhakika wewe. Eh? Wewe Su. Su wewe, Su wewe. Nakuita mara ngapi? Wewe kabisa Su ungekuwa mpumbavu kabisa wa akili. Kama kweli ungemsikiza Kisogo Njaa maneno ninayokuambia hapa.
Mimi siwezi msikiza mtu kama huyu mpumbavu mmoja huyu. Kwa herini.
Suja.
Charo Kibavi, mimi yule msichana nampenda. Mimi nampenda Su kwa moyo wangu wote, nimejitolea moyo wangu mimi nampenda.
Kisogo. Kisogo, Kisogo Njaa. Wewe Kisogo Njaa wewe. Kwa nini una tabia mbovu lakini hapa kijijini? Kwa nini kila ua unaliona lazima ulidunge mrija ulifyonze?
Unakosa kunielewa. Vya watu huvitaki na vya kwako pia wewe huvitaki, Charo Kibavi.
Ngoja ngoja. Vyangu gani ambavyo sivitaki?
Hujaelewa?
Ani vyangu gani ambavyo sivitaki?
Ninamaanisha kwamba vya watu una kijicho navyo na vya kwako navyo pia unabania bania, una vijicho navyo pia huvitaki wewe.
Lazima naweza kuelewa kwa sababu wewe ngoja ngoja tulia.
Angalia, sikiza.
Umeongea maana mimi kwanza nakumbuka.
Charo Kibavi, wewe umeweza kunipiga Charo Kibavi.
Nina kisa na wewe.
Umeweza kunipiga Charo Kibavi.
Nina kisa na wewe. Nakwambia nina kisa na mama.
Mama, wewe mtakung'ata. Umezoea, Charo Kibavi, umezoea.
Baada ya kushinda mama.
Ni nzuri sana, sijui zako.
Salama tu.
Karibu.
Asante. Mama, nitampata kweli huyu? Sababu nilikuwa nimetoka huko nimemfuata yeye hapa.
Waona wewe, usinikoroge. Manake huyo ametoka hapa sasa hivi, alikuwa yuko juu sana, na wewe amekuja hapa wataka kunikoroga. Hebu niondokee mimi hapa.
Haya, sawa mama.
Maua, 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 mama, maua, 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 unapendeza. Mtoto, mtoto wa kijijini kwetu, mtoto wa kijijini kwetu. Maua kupenda kubaya, maua mazuri ni mengi, tena yanametameta, tena yanapendeza machoni kwa watu. Tatizo kijijini kwetu.
Vipi wewe?
Ah, niambie Kalu.
Mimi niko poa.
Mambo fit?
Mimi naendelea tu vizuri. Ha?
Karibu mazee.
Asante.
Ah, karibu.
Upo?
Niko mazee.
Onekani wewe.
Wewe ndio umepotea sana.
Eh?
Karibu, karibu kaya.
Asante, asante.
Karibu. Niambie. Mimi niko poa. Umepotea sana.
Lakini Umepotea sana rafiki yangu.
Mimi niko.
Ha?
Sema ni wewe ndio umepotea, lakini mimi niko. Ni shughuli tu za hapa, lakini mimi niko.
Angalau leo nimekuona, umenitembelea, umeamua sio?
Bana.
Afadhali nimekuona bana.
Alafu vipi na kuona shughuli mwenyewe? Vipi dadako yuko wapi?
Dadangu ameondoka kidogo, ameenda kwa nyanyake kumsalimia. So unajua kazi zingine kama hizi nishughulikie mwenyewe, yeye hayuko.
Oh. Kweli, unajua wanadada hawawezi wapangia sana, si mke wako.
Mtoto wa kike
Isitoshe si mke wako.
na si mke wangu.
Fanya fanya uone.
Kwa hiyo yeye akiamua kutembea na jisikia atoke toke naye.
Hivyo.
Ameenda kusalimia nyanyake. Wewe karibu.
Sawa. Mimi nashukuru, lakini ujio wangu, yaani mimi nimetoka huko, nimekufikiria lakini nimeshindwa. Mimi nimeona tu nije kwako.
Na hapa mama. Salama. Asante sana.
Ngoja
Mumeo nitamkuta?
mume wangu, mzee wangu
Yaani huyo hayuko hapa leo.
hayuko mzee wangu hapa ndani.
Kila mara nijapo hapa mimi kumtafuta, ni mwaniambie hayuko, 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 hayuko. Unataka kuniambia nikiingia hapo na mimi siwezi kumpata huyo bwana hapo ndani?
Hayuko mzee wangu, hayuko.
Niingie hapo siwezi nikampata hapo ndani?
Ingia mzee wangu, siwezi kudanganya, wewe ni kama babangu. Kuna shida kwani?
Sasa basi, kama kweli hayupo, akifika hapa mwambie nimekuwa hapa na kesho nitakuwa hapa mimi, lakini ole wake nisimkute hapa, ole wake nisimkute hapa.
Kwani kuna shida?
Nimekwambia kwamba akifika mujulize kwamba mimi nimekuwa hapa na nitakuwa hapa kesho.
Sawa.
Ole wake nimkose kesho mimi hapa. Kama hamjaona jua likitoka na huku likirudi huku, taliona hapo kesho.
Sawa mzee wangu. Amefanya nini wakati huu mume wangu? Shauri yako.
Maua, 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 mama, maua, maua, maua.
Si eti ni ujio mzuri. Upande wangu mimi si ujio mzuri. Napata shida. Nakwambia mimi silali. Silali rafiki yangu, mimi silali. Silali. Yaani mimi nikisema naeka kichwa tu hivi kwa kitanda, mimi naeka kichwa tu hivi. Nakwambia mimi silali.
Ulali ukimaanisha ulali vipi?
Silali. Sio kama silali sina nyumba, niko na nyumba kweli, lakini nyumba yangu ya waka moto. Nyumba ilaliki. Mara nabebwa kabisa hivi naenda kwa makaburi. Nasikia sauti za watu ambao walikufa zamani. Unaona picha za watu ambao walikufa zamani. Nasikia tu watoto wachanga wananililia, yani nasikia, yani nahisi dhiki, mimi mwenyewe sipati usingizi. Usingizi kwangu unakuwa shida. Yani ninapokuambia mimi kakangu, mimi silali. Sijui nilikosea nini mimi mtaa. Yani mimi napata shida. Yani kusema ule kweli, mimi nimeshindwa kulala. Na ujio wangu mimi hapa nimekuja unihifadhi. Nimekuja mimi nilale kwako.
Kwanza pole sana rafiki yangu. Hifadhi hapo utapata. Mimi nitakuhifadhi. Lakini basi hiki kijiji cha Mayowe ni wengi ambao wanalalamika kuhusu hilo swala. Ni huo ukijua kwamba bado tuko katika kijiji cha Mayowe, hatujatoka hapa. Ili tuone kama huku utakuwa umetulia ama bado kunako, kwa sababu najua mchawi yeye basi akiamua lake ameamua.
Ni kweli.
Naweza kusitiri huku, lakini na yeye pia vile vile anajua cha kufanya ni nini.
Kweli, lakini tuseme tu labda ni upande wangu, kwako labda ni vizuri. Haujaniambia wewe.
Karibu.
Nashukuru.
Umeenda wapi yule?
Mume wewe. Karibu.
Salama.
Naona leo umeamua kushika kafuko.
Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa huyu kwani ametoka tena nini huyu?
Niko huko nyuma na dondolea dondolea nyavu zile mboga. Karibu mume wangu.
Naam.
Kabla sijasahau Bake Maua amekuja kuulizia.
Pake Maua.
Ndiyo Bake Maua.
Saa ngapi sasa?
Dakika 10 zilizopita. Kwani kuna shida?
Kuna shida? Manake ukiona Bake Maua ametoka Mayowe mpaka hapa kuna shida.
Naweza kujua labda.
Nitakwambia. Nitakwambia.
Haya. Haya. Sawa, mimi basi niko ndani.
Nitakueleza manake yeye. Hey. Hey.
Maua, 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 mama, maua, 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 unapendeza. Mtoto, mtoto wa kijijini kwetu, mtoto wa kijijini kwetu, maua kupenda kubaya, maua mazuri ni mengi, tena yanametameta, tena yanapendeza machoni kwa watu. Tatizo kijijini kwetu, mapenzi ya kweli hakuna, hakuna. Huyu yampenda yule na yule yampenda huyu.
Odi.
Karibu karibu mzee.
Shikamoo.
Marahaba, mwonaje?
Salamu, endeleaje?
Hatuna neno sijui nyinyi.
Za masiku.
Salama sijui zenu.
Nashukuru. Hapa nyumbani mama hana neno
Ah, shukuru alhamdulillah. Hana neno kabisa. Haya, karibu mzee, naona umeniraukia kweli kweli.
kabisa mzee,
Karibu mwanangu, kaa hapo bwana. Najua nikikuona wewe ni baraka.
kabisa.
Ukifika mwanangu, najua kila kitu kimekuja, mazuri matupu.
Naona mbuzi wanaendelea kuzaana,
Nashukuru.
kuku wapo,
Huku bwana, siku hizi mwanangu kideri kimeingia.
kideri kimeingia, lakini si wasupu wako mzee.
Lakini tunashukuru hivyo hivyo. Ah, hakufika ni mwanangu, wewe umekuja nyumbani. Kuwa huru kabisa.
Maua, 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 mama, maua, maua, maua.
Kalu, Kalu, we Kalu, Kalu, Mbona umelala hapa? Ndani kulikuwa na joto ama vipi?
Mimi sielewi. Mimi sielewi. Niko hapa. Mbona niko hapa? Au umenitoa?
Nilikwambia mimi jana. Sio huko kwako tu, mpaka huku wanafika. Huko ulivyotoroka, usidhani huku watakuacha. Hii hali iko kijiji cha Mayowe. Ona sasa kazi.
Kwa hivyo ina maana hao ndio wamenitoa hapa nje.
Hey. Ona sasa.
Baba,
Naam mwanangu.
nimekuja niko na mazungumzo na wewe.
Karibu.
Nadhani uhusiano wangu na Maua unaofahamu.
Vizuri sana.
Kuna jambo ningependa nikuelezea, jambo ambalo linanisumbua moyo wangu, halijanipatia amani kwa hizi siku mbili tatu. Juzi hukuwa mkutanoni,
Mimi baba sikuweza kwenda mkutanoni kwa sababu mkutano wenyewe kwanza ulikuwa ghafla na siwajua mimi ni mtu wa panda shuka kwa mara shamba mara huku, kwa hivyo hakika kabisa mimi sikuweza kufika mkutanoni.
mzee wangu. Mkutano huo ulizua
Ulizua nini?
Ah, Lozi, huyu Mwarabu ni wa wapi?
Usiniambie una habari.
Sina kabisa. Huyu kijana ni mara yangu ya kwanza kumuona.
Ni wa hichi kijiji hichi cha Mayowe, ana kama mwezi hivi.
We, mbona mimi hizo habari sina?
Ni wageni walinunua pale kwa mzee Chitibwi.
Oh, lakini anakaa mzuri.
Ushaanza basi hivyo.
Ah, Lozi, kilicho na sifa acha kipewe sifa zake bwana.
Wewe sijaikawa. Haya, langu jicho tu mimi.
Lozi. Mbona afika mbali hivyo?
Nakwambia mimi, haya.
Yule kijana anaitwa Macho, unamfahamu?
Macho nafanya kumsikia tu, sijawahi kumuona.
Kijana yule juzi mkutanoni alijinadi mzee wangu, na kulingana na taarifa nilizonazo,
Naam.
asa Macho aliamua kulivalia njuga ili jambo la ushirikina katika kijiji chetu. Cha kushangaza na cha kunisikitisha moyo wangu, rafiki yako Baba Maua akaahidi mbele ya mkutano huo kwamba endapo huyo kijana akilikabili kweli tatizo hili, basi atampeana Maua
Maua, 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 mama, maua, maua, maua.
kama zawadi.
Hebu rejelea tena, asema.
Alisema atampeana Maua mkaza mwanao wewe, kipenzi changu cha roho.
Yaani huyu mkaza mwanangu ndo ameamua kumtoa kama zawadi.
Hicho ndicho kinachonisumbua, kinaninyima raha mzee wangu, sitakuficha.
Kwa mikataba gani sasa?
Kwa mkataba wa kuwa endapo Macho akilitatua tatizo hili la ushirikina katika kijiji hiki cha Mayowe, basi mzee babake Maua atamkabidhi Maua kama zawadi kwa Macho. Tena yule kijana alivyokuwa ana msisitizo, akasema mbele ya wanakijiji kwamba anataka babake Maua aandikishe Akubali kwa maandishi. Jambo hili mzee wangu limenivunja moyo wangu.
Ehe.
Sasa mzee wangu,
Naam.
nimekufuata kama babangu,
Naam. Umefanya vizuri sana mwanangu.
naomba msaada wako,
Naam.
ukizingatia yule mzee ni rafiki yako,
Kweli kivyere changu yule. Mbona ni balaa hiyo sasa? Mbona haieleweki hiyo? Ehe.
na ikizingatiwa tayari wewe na mzee babake Maua tayari mlikuwa mshaekeana ahadi.
Babake Maua mimi tulimalizana kila kitu. Tukafanya kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika katika mila zetu.
Sasa iweje leo hii tonge lipo mdomoni mzee wangu?
La.
Tayari Maua ashanikubali, licha ya kwamba nyinyi tayari mlikuwa mshafunga kizee, lakini Maua tayari pia alikuwa amenikubali venye mimi niko. Sasa iweje mzee awe anataka kukatisha?
Kwa hivyo wewe ulikuwa kwenye mkutano wewe.
Mimi sikuwa, ila habari hizi nililetewa na mkaza mwanao, alikuja machozi yakimtiririka.
Mashallah, mashallah.
Wamenifanya nini?
Hatujatoka bado, na mchawi anaweza akaamua vyovyote ili akufikie. Ona sasa. Pole sana rafiki yangu.
Mimi sioni haja unipatie pole rafiki yangu, kwa sababu hii hali ni ya wanakijiji wote hapa, na mimi nakwambia, nakuhakikishia, kama itaendelea hivi hali isipoacha hii hali, ikiendelea hivi hali, basi hata mimi mwenyewe nitaamua. Mimi mwenyewe nitaamua, kwa sababu haiwezekani mtu mmoja asubuhi kijiji kizima.
Kwa hili swala inabidi sasa tumwachie macho, tuone kama atatusaidia vipi. Huenda akatusaidia katika hiki kijiji.
Ona hili swala siwezi kumwachia macho peke yake, na ikiendelea hivi basi mimi mwenyewe nitaamua. Siwezi vumilia, siwezi, nimeshindwa. Kama nimetoka kwangu silali, nimekuja kwako pia silali, ina maana gani? Ilipofikia saa hii, basi hata mimi mwenyewe nitobeba mzigo wangu, nitaamua. Siwezi vumilia, nimeshindwa.
Pole sana. Twenzetu ndani.
Hodi hapo. Wenyewe.
Karibu. Ah, mzee wangu, habari za toka jana?
Ah, mzuri.
Ha, karibu.
Ulimpatia ujumbe wangu?
Ndio nilimpatia.
Nitamkuta.
Ah, habari yako mzee wangu?
Hakuna habari.